Katikati mwa bara la Afrika kuna huu mji ambao unaitwa mji wa wafu, mji usiokuwa na mtu hata mmoja anayeishi humo, na kila aliyevuka kuingia mji huo basi harudi tena, sababu ukiingia hutaona njia ya kurudi kwenu, yaani utazunguka tu kwenye mji huo ndani. Inaelezwa kuwa mji huo mwanzoni watu walienda na kurudi tena majumbani kwao, lakini walikutana na watu wanaopotea potea, yaani ukimwona mara moja mtu anayeyuka na haumuoni tena. Mwanzoni watu walioenda mji huo walisema walikutana na ndugu na jamaa zao waliokufa muda mrefu sana. Inaelezwa kuwa ikiwa utaingia mji huo basi uwe na moyo mgumu sana, kuna sauti na kelele za kutisha mno. Watu walioenda na kurudi enzi za nyuma wanasema walishuhudia nyumba moja ambayo ilikuwa peke yake, na waliojaribu kuingia humo kwa ubishi wao basi hawakutoka tena nje, yaani walizama ndani na kupotelea humo. Mji huo hautakutana na mnyama wala mdudu wa aina yoyote, ila kuna ndege tu ndio pekee wanaoishi kwenye mji huo. Na pia kwenye mji huo hupaswi kushika majani, mawe, mti au kitu chochote, yaani macho yako pekee ndio yatazame tu. Watu wengi walioenda mji huo, wengi wao ni kuwaona ndugu zao waliokufa, na ikiwa hautawaona ndugu zako waliokufa, basi jua hao watu hawajafa na wamegeuzwa misukule. Ukiwa muoga na roho ndogo, basi haushauriwi kabisa kuingia humo, maana ikiwa utapiga kelele tu, wale watu wanaopotea potea kwa kuyayuka watayayuka na wewe na kupita na wewe, na utasahaulika kabisa, sababu hutaonekana tena. Mji huo hata waganga huogopa kwenda. Hiki ni kijiji au mji unaotisha zaidi kwa stori zake za kuogopesha. Baadhi ya waandishi wengi wa vitabu waliojaribu kwenda kufanya research ili waandike stori ya kijiji hicho, basi wengi walifariki njiani na wengine waliporudi kwenye nchi zao walifariki na wengine waliugua ugonjwa wa akili. Mpaka alipotokea mwamba mmoja hivi aliyeweza kuandika stori hii na kuisambaza bila kupata chochote, na wengi wakimuhisi kuwa si mtu wa kawaida kabisa, wengi wakisema ana baraka za Mungu na wengine wakisema huenda akawa ni Freemason, sababu yeye pekee ndio ameweza kuandika stori bila kudhurika na madhara yoyote. Stori ya mji huo imekuwa kivutio cha watu wengi duniani, na baadhi ya waandishi wa filamu wameweza kugusia kidogo kuhusu kijiji hicho, ikiwemo tamthilia maarufu Marekani inayoitwa From, inayoeleza watu walioingia kwenye mji huo ambao ukiingia huwezi kutoka. Hakika huu ni mji wa kustaajabisha sana. Je, ukiambiwa uende kuishi mji huo kwa kuwekewa kibunda cha bilioni, utaishi? Nidondoshee maoni yako yeyote kuhusu story hii, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kujiwekea nafasi ya kupata story ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.